Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Naomba tu uweze kunifuatilia, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kuuliza swali. Baada ya Rais William Ruto kutangaza vita dhidi ya ufisadi, je, unaamini ufisadi utakomeshwa katika taifa letu la Kenya? Baada ya Rais William Ruto kutangaza vita dhidi ya ufisadi, je, unaamini ufisadi utakomeshwa katika taifa la Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Karibu katika uchanganuzi haswa katika kanda hii. Rais William Ruto yeye ni amri jeshi, yeye ndiyo hutoa maamuzi ambayo yatafuatiliwa kwa sababu anakabidhiwa kibali kupitia katiba na vile yeye ni rais akaye katika ikulu ya Kenya. Sasa ameweza kutumiwa ujumbe mkali ambao hauna majibu. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameutuma ujumbe huu, ujumbe huu ni wa aina gani, na kwa nini ujumbe huu umewasilishwa wakati huu, wakati vita dhidi ya ufisadi vimeweza kutangazwa humu nchini. Naomba niweke kanda ya mwaniaji wa kiti cha urais katika taifa letu la Kenya katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ambaye anaitwa Reuben Kigame, vile ameweza kutuma ujumbe kuelekea Rais William Ruto, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo. Yeyote ambaye anafuatilia kanda hii, naomba tu ukaweze kutukabidhi ile. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole, na asante na shukuru kwa kutupiga jeki, kwa kutukabidhi ile. Na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to subscribe. Naomba tumsikize Reuben Kigame vile anatuma ujumbe kwa Rais William Ruto. Tusikize.
Ruto needs to examine himself. Ruto needs to tell us where he's getting the 600 million for a Harambee Star. Wanatoa wapi? And where he's getting the 1.2 billion to build a church that nobody is asking him to build at State House. Watasema ni biashara. So if you want to do business, stop being the president, go and do business. But we want to serve people. We want to serve the Kenyans. Issue of selling our parastatals and so on is not welcome. We want Kenya for Kenyans. We want sovereignty of Kenya. We don't want mali zetu zikiuzwa huko. Ufisadi unaanza na mimi, ufisadi unaanza na yeye, au ufisadi hauanzi na bunge.
Mwaniaji huyu wa kiti cha urais Reuben Kigame anauliza maswali kwamba je, Rais William Ruto anatoa hela wapi za kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya? Na alitoa wapi milioni 600 ambazo aliweza kuahidi ili kukabidhi timu ya Harambee Stars wakati walikuwa wanashinda katika mechi mbalimbali mbali, zaidi ya milioni 600. Mbona haya yote ama kwa nini Kigame anazungumza matamshi ya aina hiyo? Number one, President William Ruto launched a war against corruption in this country, Kenya. Ikumbuke kwamba wiki jana Rais William Ruto aliweza kutangaza na kusema ya kwamba vile tumefika, kuna yale ambayo yanaendelea katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Soko huru inaendelea, hongo inaendelea kutolewa, ufisadi ambao umeenea zaidi kwa mizizi lazima ukomeshwe, jambo ambalo liliweza kusababisha Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kushughulikia mambo ya kukabiliana na ufisadi humu nchini. Tusikize what President William Ruto said last week on fighting corruption.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way For what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Akasema ya kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea katika bunge lile la kitaifa na hata bunge la seneti, kwa sababu kuna baadhi ya kamati mbalimbali zinadai hongo ili kuandika ripoti nzuri, haswa kwa uchunguzi unaofanywa kwa viongozi mbalimbali wakiwemo magavana na mawaziri na wale ambao wanafanya kazi katika executive katika taifa la Kenya. Jambo ambalo liliweza kukasirisha wabunge wa bunge la kitaifa na hata bunge lile la seneti. Ikumbukwe kwamba mbunge Jack Wamboka aliweza kusimama na kukasirika akiwa bungeni, akasema ya kwamba Ruto amewakosea heshima. Hivi ndivyo aliweza kutangaza akiwa katika bunge la kitaifa.
It is wrong, Honorable Speaker, for President to say he's fed on raw intelligence, Honorable Speaker, and moves to make such accusations against us. Anybody who becomes aware of a crime and keeps quiet of it is an accomplice. The Honorable President is an accomplice, Honorable Speaker. Why was he giving the 10 million shillings? We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure, I've tabled a censure motion. It is before you, Honorable Speaker, it's coming. We must now take our rightful position as a National Assembly. It is so painful. Some members of this House, most members have stood with the executive. They have defended the executive. They have suffered because of executive, Honorable Speaker. They have lost their popularity, some of them.
Makasiriko yakatanda, na sasa hivi tunasikia fununu kwamba huenda hata wabunge wakaweze kufikisha mswada wa kumwondoa Rais William Ruto kwa sababu ya kusema ya kwamba hao ama kudai hao ni wafisadi. Na huenda hata Ruto anaweza kulivunjilia mbali bunge la kitaifa ili kunusurika kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na hata bunge la seneti, kwa sababu sasa hivi hakuna uhusiano mwema kati ya wabunge na rais baada ya kusema ya kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea pale. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza. Ikiwa kuna mtu fulani ambaye anafanya ufisadi, so those who alleged to be corrupt, hapa lazima tuwe na yule ambaye anatoa hela hizo za ufisadi, kumaanisha yule mfisadi anapofuatiliwa na yule ambaye tunasema ni anayewasilisha ufisadi, nao wote wanastahili kutiwa mbaroni, jambo ambalo liliweza kusababisha seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' kuagiza Rais William Ruto na kusema ya kwamba anastahili kuwa summoned ili kueleza ni kipi najua kuhusiana na ufisadi ambao unaendelea katika taifa la Kenya. Tumsikize.
Article 125 gives us the power to compel the appearance of any person before this committee, including the president who is making allegations of unethical conduct on the part of parliament. I want to challenge the speakers of the two houses, because they are the ones who chair the powers and privileges committees, for the president to come and explain who are those people who are demanding bribes, who are those people who are given bribes, because you cannot try parliament in a kangaroo court when statute already has clear provisions for dealing with unethical conduct on the part of members of National Assembly or members of the Senate.
Kwa hivyo ni jambo ambalo sasa hivi halina majibu baada ya rais kuunda jopo kazi kukabiliana na ufisadi. Petitioners wakiongozwa na Magare waliweza kwenda mahakamani na kupinga jopo kazi ambalo liliweza kuundwa na Rais William Ruto kwa kile ambacho walisema ya kwamba EACC ipo ambayo inastahili kufanya uchunguzi na kujua wale ambao ni wafisadi, nani anaenda kuwalipa hawa ambao ni wako katika jopo kazi lile, jambo ambalo liliweza kusababisha mahakama kusimamisha kazi ya jopo kazi ile kwa siku 90 hadi kesi iweze kusikilizwa na kuamliwa. Je, baada ya Rais William Ruto kuanzisha vita dhidi ya ufisadi, unaamini ufisadi utakomeshwa katika taifa la Kenya? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kipo hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.